Lakini kuna category nyingine ambazo ni nyingine pia zinahusika na host ambazo tutaziongeza hapa, lakini key kubwa ni definitive host na intermediate host. Kwa nyingine ni kama vile reservoir host. Reservoir ni kureserve kwa muda tu. Kwa the host, wale host ambao wanaheba parasites na wanakuwa kama important source ya infection to a susceptible host, kwa wale host ambao watawabeba parasites lakini wanakuwa kama wanakaa nao tu kwa ajili ya ambao wanakuwa ni chanzo kizuri sana cha infection wanapokutana na wale susceptible host. Yani unakuta ni kuna wale host ambao hawaathiriwi kabisa na huyo parasite, lakini wanawabeba mpaka watakapokutana na yule host ambaye yeye atakuwa anaathiriwa na wale vimelea. Huyu host ambaye anabeba bila kudhurika, huyu tunamuita ni reservoir host. So the host which harbor the parasites and serve as an important source of infection to other susceptible host, huyo tunamuita ni reservoir host. Lakini pia tunasema organism wale ambao wanaheba pathogen, wale wanaowabeba tu pathogen, wanawabeba wanakuwa kama chombo cha kuwabeba na kuwahifadhi, lakini hawa pathogen hawapati madhara yoyote kutokana na wale parasite waliowabeba. Hawa tunaita ni reservoir host, lakini wanakuwa ni chanzo kizuri sana cha kuhifadhi hawa vimelea kwa ajili ya kuambukiza wale host wenyewe ambao wanahusika na wanakuwa susceptible, wanaathiriwa na hawa parasites husika. Hata hivyo pia inakuwa kama chanzo cha maambukizi kwa wale host kama tulivyoeleza kabla. Kwa reservoir host wanaweza wakainfect, wakaambukiza mara nyingi, mara kadhaa. Kwa mfano vile tunavyosema mbwa huyu dog anaweza akawa reservoir host ya jamii ya parasites ambao ni minyoo tunamuita Echinococcus, kama Echinococcus granulosus. Kwa hiyo ambao wanaweza kusababisha ugonjwa unaitwa echinococcosis. Sasa hiyo inaitwa reservoir host. Lakini tuna aina nyingine ya nne ya hawa host ambao tunaita ni paratenic au transport au inaitwa carrier host. Yaani kama jina lake ni paratenic, ni transport, kwa kama kwa wasafirishaji hivi au carrier host, au wanabeba tu kwa ajili ya kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hawa hii tunaita ni paratenic au transport au carrier host. Kwa ni host ambapo parasite hawana development yoyote humo ndani. Hawana development yoyote humo ndani, lakini wanaweza kabebwa kutoka sehemu moja kwa host mmoja kupelekwa kwa host mwingine, au kutolewa sehemu moja kupelekwa kwa host mwingine. Kwa hiyo hawa host hawa vimelea, viumbe ambao wanawabeba hawa parasite au vimelea kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini bila kuwatengenezea mazingira ya wao kuongezeka, hawa tunaita ni paratenic au tunaita transport host. Kwa hiyo kama wanakuwa kama chombo fulani cha kusafirishia hawa viumbe bila hawa vimelea ambao tunaita parasite bila wao kudhurika kwa namna yoyote. Kwa hiyo hawa tunaita kama chombo au tunaita paratenic, tunaita transport, tunaita carrier host kwa namna yoyote ambayo utakuwa comfortable. Kwa mfano tunasema freshwater prawn. Freshwater prawn kwa ajili ya Angiostrongylus cantonensis, basi ni aina ya parasites hawa ambao wanaweza wakabebwa na huyu hawa prawn ambao tunakuta kwenye maji. Kwa hiyo huyu prawn, water prawn, yeye atakuwa ni paratenic au tunaita transport, tunamuita carrier host kwa sababu yeye hapati madhara yoyote kutokana na Angiostrongylus, lakini baadaye yeye anaweza akasafirisha afu akapeleka sehemu nyingine ambao akamkuta host ambaye yeye yuko susceptible au anaweza akaumwa. Lakini pia tuna kundi jingine la host ambao tunaita natural host. Natural ni asili kama vile tunavyosema. Kwa hiyo natural ni asili. Sasa natural host ni wale host ambapo kwa kawaida huwa wanaambukizwa nao, wanapata madhara kutokana na parasite wanaowabeba. Kwa hiyo ukimkuta organism huyu parasite yuko kwenye mwili ambao anauinfect kiasilia yake imeumbwa hivyo, huyu parasite anakuwa kwenye host ambaye huyu host tunamuita natural host. Kwa host ambayo naturally anakuwa infected with certain species ya parasites, huyu tunamuita ni natural host. Kwa mfano tunavyosema nguruwe tunaziita pig. Pig yeye ni natural host wa Balantidium coli. Balantidium coli ambao huyu ni largest protozoa katika wote na ni ciliate, ni protozoa ambaye anatumia cilia kwa ajili ya kutembea na ni ciliate pekee ambaye yeye anamwambukiza, anaweza kumsababisha madhara binadamu. Lakini kuna kundi la sita la hawa host ambalo tunaliita ni accidental au dead end au tunaita incidental host. Na accidental yani ni ajali. Kwa kawaida sio sehemu yake, unawakuta tu mahali fulani hivi kwenye mwili wa huyu host. Kwa kuna host fulani wanaheba organism kwa ajali, yani kama kwa dharura. Sasa hawa accidental au tunaita dead end au tunaita incidental host ni host ambapo parasites.
hawa kwa kawaida hatuwakuti huko, yani sio natural, kwa ni kama kinyume cha natural. Kwa kawaida huwezi kuwakuta hawa parasites wa namna hiyo kwenye mwili huo, lakini ukawakuta kwa bahati mbaya, hawa tunaita hiyo host ambayo anabeba hawa organism tunamuita ni accidental host au tunamuita dead end host au tunamuita incidental host. Kwa hiyo kwa kawaida hatuwakuti organism, au tunasema hivi wale viumbe ambao kwa kawaida hawaruhusu kusambaza hawa vimelea kupeleka kwenye kwa definitive host, kwa host wengine, ambao wanazuia hawa vimelea ambao tunaita parasites kukamilisha mzunguko wake wa maisha, hawa tunaita ni accidental incidental host. Kwa mfano Echinococcus granulosus, yeye ni mfano wa accidental host. Mifano mingine ni kama vile binadamu na horses ambao tunaita ni farasi, huwa ni dead end host au tunaita ni accidental host kwa West Nile virus, kama tutaongelea beyond that line, tukaangalia kwa jamii ya virus huko ambao hatutahusisha kwenye chapter hii ya kuongelea parasitology. Lakini kwa mfano mzuri tunaweza tukapata hapo, lakini mzunguko wa maisha unakuta unakatwa njiani. Unakatwa njiani, unakuwa in between. Kwa kawaida hawa tunasema hawa virus walitakiwa wao wapitie kwenye Culicine mosquitoes, wale aina ya mosquito kama vile Culex na wengine wakina Mansonia na jamii nyingine. Na pia wanaweza wakawa na host yao ambao ni asilia, ni kama vile kwenye ndege pia. Kwa hiyo bahati mbaya ukawakuta wapo kwenye abnormal host, kwa hiyo host ambaye hakutegemewa, kama vile kwenye kwa binadamu na kwa horses, basi tunamuita ni accidental host. Accidental host au incidental host. Tunasema kuna aina nyingine ambayo tunamuita ni amplifier au amplifying host. Kama amplifier maana yake ni kama kikuzaji au kiongezaji kitu fulani. Kwa hiyo inakuza. Kwa hiyo amplifier au amplifying host tunasema ni host ambayo parasite anaishi, lakini pia ana multiply. Humo ana multiply exponentially kwa haraka sana, yani mgawanyo, jinsi wanavyojigawanya kuwa wengi, kuwa wanavyoongezeka wale parasites humo ndani, inakuwa kama wamewekwa kwenye culture media, yani kama kwenye eneo fulani ambalo linaweza likawaotesha au likawafanya wakaongezeka idadi. Kwa hiyo ukikuta host ana stimulate sana multiplication ya parasites, huyo tunamuita ni amplifier au tunaita amplifying host. Kwa hiyo the host in which the parasite lives and multiply exponentially and will be transmitted to another susceptible host, huyo tunamuita ni amplifier au amplifying host. Kwa hiyo kwa host wa namna hii huwa wana replicate rapidly, yani kwa haraka sana unakuta parasites wamekuwa wengi wanapokuwa kwenye mwili huu. Huyu amplifying host tend to increase the spread of infection. Kwa hiyo ni parasite, ni host ambao wanakuwa na wanasababisha madhara sana kwenye jamii kwa sababu wanaongeza haraka idadi ya wale organism, wale parasites ambao wana multiply mule ndani. Kwa hiyo ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa hiyo sometime pia wanaweza wakawa tunasema tukawaita pathogen reservoir. Kwa hiyo hawa tunaita ni amplifier au amplifying host. Kwa hiyo hiyo ni aina ya saba ya hawa host.
Basi tuendelee kujifunza kupitia Saniru TV. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba, Grow Up in Laboratory Medicine. Asanteni sana.